Jessica mwenzangu, mbona unaonekana una mawazo? Unawaza nini? Mm. Kuna kitu nawaza mwenzangu. Mm? Yaani, huwezi amini jana nilivyokuwa kule library nasoma. Akaja yule sawa history, kaja kaniita, kaniambia kwamba niende kule ofisini kwake. Nimefika nakwambia pale nimekaa anajiumauma, yaani kama kuna kitu anataka kuniambia, ila naogopa. Mungu saidia jamani. Akaja yule kierere yule Maria, hapo ndo nikoponea. Kaja kuniita, naitwa na madam, ila yule saa kuna kitu ambacho hakipo sawa, yaani kama mtu mzima nishaanza kumuelewaelewa hivi, sijui itakuwaje. Nilikwambia mimi eh? Unajifanya mtoto. Yule saa anavyokuangalia na kuangalia kwa kukutamani kabisa, yaani anaonekana anakutaka yule saa Lucas yule. Sema tu wewe ndo unajizimaga data, unajifanya eti uelewi, uelewi nini? He, nakwambia unalo. Yaani hapo unalo, ndo kashaanza kukuganda hivyo. He, sijui itakuwaje. Na jinsi ninavyokujua Jessica wewe, ulivyo mkorofi. Yaani lazima tu mtagombana nyie. Mwenzangu, sijasema kwamba ameshanitamkia hayo maneno, maana na wewe usije ukaanze kusambaza bure. Nimesema kwamba yani anaonyesha dalili, ila hajaniambia chochote. Ila kweli mwenzangu, mimi jamani, yani kabisa, yani sipendi mambo hayo. Na asijichanganye tu akaniambia. Kwa kweli sitafurahishwa na hilo jambo, na akiendelea kunisumbua nitamchukulia hatua. Siwezi kabisa na simtaki mtu hapa shuleni jamani. Hapa nimekuja kusoma tu. Sitaki kabisa mtu kuniharibia malengo yangu. Tunyanyuke tuondoke wenzangu. Kina Maria wanakuja. Na unajua alivyo wagomvi. Aka tuondoke bwana. Wewe siku zote waga nakwambia. Ehe? Kiko wapi? Jana ulikuwa unafanya nini kule ofisini kwa saa? Yaani wewe kuzo kujifanya mpole, mstaarabu, lakini una chochote. Yaani katoto hujatulia wewe. Umeshaanza kumtolea macho ule saa. Jamani. Wewe, naomba uchunge mdomo wako. Umesikia Maria, na kuheshimu. Yaani nakuheshimu sana. Eh? Nishakataa. Sina mambo hayo mimi. Kama unamtaka yule saa mfuate, mwambie au nikusaidie kumwambia. Nikusaidie? Eh? We kama unashindwa kumwambia, nitakusaidia kumwambia. Nishakwambia uhusiano wangu mimi na yule saa ni mtu mimi na mwalimu wake tu, hakuna kingine. Mimi nimekuja, sija kuuza sura hapa mpenzi. Nimekuja kusoma. Umesikia? Kama umefuata mapenzi ni wewe, usikanifananishe na wewe, nitie kwenye upumbavu wako. Nitakuja nikufanyie kitu wewe. Usinione mimi mkimya, usinione mimi mpole, ndio utake kunipanda kichwani. Umesikia? Utanifanya nini? Huwezi kunifanya chochote wewe. Nishakwambia huo ndio ukweli uliopo. Eh? Yaani unamtolea yule saa macho wewe. Hakutaki. Muone kwanza pua kubwa. Haya, anakutaka wewe. Nenda mfuate mwambie. Jessica, kuna nini hapa? Mbona kama mnataka kupigana? Mna ugomvi gani jamani? Muulize huyu. We muulize tu akujibu kuna nini hapa. Wewe unataka kujua nini? Eh? Mkaja rafiki yako aache kumsubiria yule Sir Lucas. Akome kabisa, yaani ile ni namba nyingine. Tena. Yaani nikimuona naye nitauwasha moto shule. Mbona ataona shule chungu hii? Jessica mwenzangu, twende darasani. Hapa pameshaharibika, sio tukapigwe bure. Jessica, mrembo wa darasa, unahitajika ofisini kwa Sir Lucas. Fanya haraka, amekwambia ufanye haraka.
We Chazi nawe jamani, unapenda utani. Nani mrembo wa darasa? Saa Lucas ameniita, yupo na nani? Yupo peke yake au? Ah, hiyo haifichiki kabisa mrembo. Wewe ni mrembo sana. Ah, Saa Lucas amekuita ndiyo, wai yuko ofisini peke yake. Kuna maelekezo anataka akupe sijui. Kwa hiyo wai haraka. Okay, ngoja basi ni wai. Ehe, bibie, mbona ofisini kwa sasa hivi unaelekea kufanya nini? Nishakwambia mtoto. Ujue Maria nakuheshimu sana. Kwa mstaarabu. Naomba unipishe na wai, nahitajika kwa haraka kwa saa. Uendi kokote. Kama vipi twende wote. Saa gani anayekuita ofisini peke yake? Una nini? Yaani hapa tunaingia wote. He. Haya mwenzangu, nenda wewe uliyeitwa, mimi nitarudi darasani. Kwa heri.